Yes, it's all about JP 2025 na hii ndiyo official introduction yetu kwa sababu haya mambo yote yanahusu JP 2025. Na huyu mbele yako ni dada yake Jux ambaye ni Fatma, ambapo yupo na mama yake na hapo wakisherehekea kwenye hii hapa ndoa harusi nyingine kabisa ya Jux. Sasa alienda kubadilisha na vazi na akavaa hii hapa black outfit, umeiona eh? Very cute, very demure, nzuri sana sana sana. Hii yote ni familia ya Jux hapo. Sasa baada ya kutazama familia, sasa twende kwa wengine. Huyu ni Nandera Nandi Mfinanga akijishaua kabisa kwenye vazi lake la black, kwa sababu alienda na wakabadili outfit na akaja na hii hapa black madness kabisa, nzuri kweli kweli, ambapo mshono na umbo ndio kitu amekizingatia mno mno mno. 2025 dress ya pili ama ya tatu kutoka kwa Lavish Home of Stars, huyu hapo huyu akija na goldish in color, kwa sababu theme ya sherehe ilikuwa ni gold, na yeye akaamua awape mambo ya gold. Haya hapa ya live bila chenga, ikiwa kutoka kwa Brilliant Collections kama sijakosea. Hii gauni very cute, very very amazing kabisa, beautiful dress jamani. So wengi wamejitokeza na kupendeza kwelikweli, kama ambavyo nimekwambia, salia na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili uweze kujionea hizo beautiful dresses kutoka kwa wadau ambao wameenda kwenye JP 2025, na usiache kusubscribe, kulike na kucomment. So mmemwona Lavish nyie au mjamuona? Very cutesy, very demure, very very stylish baby, safi sana. So baada yake kuna Irene Musobi, huyu hapa ni Irene, amependeza kweli kweli na hii black and gold baby, yani beautiful dress, very classic, very demure, very designer, yani kutoka kwa Marc Couture ndio ambao wametengeneza hii hapa gauni. Ngozi amazing, yani kila kitu kiko on point, makeup safi, simple and clear, yani umejua kudamsh Irene, umependeza sana sana sana. Velvet style hii hapo hiyo kutoka kwa Irene na Marc Couture ndio ambao wameweza kusababisha hiyo nguo kuwa mwilini hapo kwa Irene. Haya, tumwangalie mrembo akionyesha mapozi yake kabisa, yani very simple and stylish. So baada ya kumtazama Irene, now twende kwenye video nyingine ya Irene. Sawa, anamalizia mapozi yake, najua umependeza sana, kwa hiyo malizia pozi my friend. Tuendelee kwa mwingine ambaye na yeye ana beautiful dress na designer wake ni nani pia tumjue. So baada ya Irene now tupo kwa nani? Tupo kwa Malaika Cutie. Malaika Cutie bwana, yeye yupo kama ambavyo unamuona, na alikuwa na dresses mbili, zote ameua ile mbaya. Hii ni gauni yake ya kwanza, amependeza sana. Hayo mambo ya kupandisha ngazi ya acheni tu, na nyinyi mkija kuvaa magauni yenu huko mtaona kama kupandisha ngazi ni rahisi. Kwa hiyo mwacheni Malaika Cutie, alipendeza kweli kweli, very beautiful dress, amependeza mno mno mno, na hapo nyuma kapacha wewe. Haya, sasa hii ndio gauni yake ya pili. Ehe, hataki shida yeye. Malaika Cutie alikuwa na magauni kama hayo ambayo nayaona, na yote ni amependeza kweli kweli, sikufichi jamani, amejua kudamshi sana sana sana. So baada ya Malaika Cutie twende kwa Lulu Diva Divana. Yani Diva Divana shughuli ameumbiwa yeye, yani yeye ukimwambia tu bwana Diva pendeza, we basi tu ishia tu hapo, au mwambie bwana Diva Divana, bwana rangi ya shughuli ni hii. Yeye hayo mengine yote mwachie yeye mwenyewe, atajua afanyeje afike kwenye shughuli yako. So huyo ndio Divana, anajua kuleta maximum effort kwenye shughuli, kwenye gauni, kwenye mishono, yuko very kabisa kwenye mambo ya fashion. Divana mama, huna mpinzani wewe Divana, umeshindikana. Yani magauni yako very classic, very demure, very simple, lakini yanakuwa complicated kwa sababu wewe mwenyewe tayari ni a stylish person. Umependeza sana Diva Divana baby, wewe umewakilisha jina lako, kwa sababu kuwa Divana sio kitu rahisi. Kwa hiyo wewe unafanya kila kitu kiwe effortlessly.
beautiful kabisa. Divana mama, umeweza, umeweza tena. Na hii hapa JP 2025, Divana alikuwa na magauni matatu kama sio manne, yote ambayo ameyavaa na ameonyesha. Hiyo ndo last look anakwambia kwenye JP 2025, na kama ambavyo unaiona goldish fulani hivi, yani very cute, si mpenzi, yani wewe epitome of beauty kabisa, epitome of fashion ni wewe hapo Divana baby. Na najua watu wengine hapa wataungana na mimi kwenye comments na kusema nani ambaye amekoshwa kwenye magauni yote haya beautiful dresses ambazo nimewaletea na kuwaonyeshea hapa. So Diva Divana, hongera mno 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 kwa kupendeza kwenye harusi ya Jux na Priscilla. So after hii hapa look ya Diva Divana, now twende kwenye look ya mtu mwingine. Nani sasa unamjua wewe? Ushamjua. Huyu ni Gigi Money, Gigi la magigi baby. Huyo ndo Gigi la we acha tu. Yaani Gigi bwana uwaga anafanya mambo yake simple lakini very complicated. Nani anaweza kuvaa hii dress kuliko Gigi? Gigi anajua styling, anajua jinsi gani atokee. Yaani Gigi ni Gigi jamani, tumwacheni kama Gigi alivyo. So amependeza sana, very stylish, very classic baby. Yaani hana mambo mengi, lakini mambo mengi anayo. Nafikiri unaweza kuelewa, lakini the vibe sasa ndo uwi hapa amekutana na Enioluwa, basi mambo yalikuwa kama hivyo. Nakwambia mwenyewe, anakwambia nilikuwa nataka sana nikutane naye na nilikuwa nataka ajue, yani leo amempata Eni, nao ameweza kutoa bonge moja ya show na watu wamefurahia kweli kweli. Comments zilikuwa very positive, wakifurahia hii combination kati ya Gigi na Enioluwa, yani imependeza sana kiukweli. Haya, enjoy show hii. So it's party after party, na now tunaye Zuchu chu chu chu. Yes, hii ni gauni yake ya pili ambayo Zuchu aliweza kuingia nayo kwenye ukumbi hapo Superdome kwenye harusi ya JP 2025. Imependeza sana na bado hatujapata full picture au full look ya Zuchu, lakini kama ambavyo naona introduction ni hiyo na ni nzuri kweli kweli. Huyu hapa, huyu ni designer fulani hivi, nimemsahau jina lake, lakini amependeza kama ambavyo unamuona. So very stylish. Anayekuja ni Sishikiki Sikamatiki. Sishikiki mmemuona mjamuona? Jamani, gauni ya Ana Collections ndio hiyo hapo, hiyo ambayo Sishikiki amekuja nayo. Very classic, very stylish, very beautiful kabisa. Ukizingatia umbo lake lina sadifu haya mambo, basi we acha tu. Yaani huyo ndio Sishikiki baby, amependeza sana kwenye JP 2025. Tunaye Aika pia, na hii ndiyo closer look ya gauni yake, very classic, very demure, na hii ni kutoka huko kwa designer wake. Nimesahau, sijamwangalia designer na nani ambaye ameweza kuwavalisha na Vikenzo, lakini tunaye Zaibuga, Zailisa. Sasa hivi sio Zaibuga tena, Zai Makabila tumuite basi, kwa sababu kidogo ana mawasiliano mazuri na ex wake huyo. Kwa hiyo Zai bwana, Zailisa amependeza sana, na hii ni second look kutoka kwa Zai jamani, very cute, very demure, balozi wetu kutoka Ana Collections huyo anabamba kwelikweli. This time Zai bwana hajashtua sana kama watu ambavyo walitegemea makubwa kutoka kwake, lakini yote kwa yote magauni mazuri na amependeza kama kawaida yake. Sasa huyu ni Mina Spartan baby, hatujapata kuona video zake kwa ukubwa wake, lakini hiyo ni gauni yake classic nimekuletea hapo na umeiona, so very stylish and amazing. Lakini pia tunaye Penny, unamkumbuka Penny wewe? So Penny na yeye alikuwepo hapo kwenye JP 2025 baby. Huyu hapo akiwakilisha na black and gold na akiwa amependeza kweli kweli kama ambavyo unamuona mtoto Penny. Safi sana, na kama nilivyokuambia Watanzania tumependeza na tumeweza kujipanga kweli kweli, na nataka pia nikuletee videos kutoka wa Nigeria ambao walishiriki hapa Tanzania. Lakini kabla ya yote tunaye Rosey Manfere, huyu hapa, huyu kutoka Tanzania akiwa amejipigilia kwelikweli mpaka unaweza ukamsahau. Gauni ya Ana Collections ndio hii hapa. Amefanya kazi kubwa sana Ana Collections, amemvalisha kwa kumpendezesha kwelikweli, amempa asilimia zote za kupendeza, amependeza mno mno mno. Na huyo ni nani? Huyo ni Rosey Manfere, very cutesy, very stylish, very very demure, amependeza mno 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 mno. So very amazing, beautiful dress kutoka kwa Rosey Manfere. Na kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe, like na comment, kwa sababu wewe ndiyo mdau mkubwa sana wa channel hii hapa. So Rosey Manfere akiwa na Alfie Beauty ndio hao hapo waliopendeza kweli kweli kwenye hii hapa harusi ya nani, ya Jux, ya nani, ya Priscilla na wasimamizi wao wakiwa Nandy na Billnass. Na huyu ndio Zuchu akiwa amesimama na hii gauni ndio hapa tumeiona kwa mbali kidogo, lakini bado sijafaidi. Nataka nione picture nzuri kutoka kwa Zuchu na ambazo pia nitakuletea hapa hapa kwenye channel yako pendwa kabisa. Umependeza sana Zuchu, hongera kwa kupendeza. So very classic, very very classic. Asanteni sana na endeleeni kufabikia channel yenu hii hapa inakuletea matukio yote, kaa karibu nayo.